Kufuatia kifo cha mwigizaji Fredy Kiluswa kilichotokea jana Novemba 16, 2024 katika hospitali ya rufaa Mloganzila, mwongozaji msaidizi wa tamthilia Mizani ya Mapenzi Alex Mgeta maarufu kama Ngosha amesema mpendwa wao alikuwa akisumbuliwa na tatizo la moyo. Ngosha ambaye ni mwongozaji msaidizi wa tamthilia hiyo alikuwa akiigiza Fredy ameiambia Mwananchi kuwa marehemu aligundulika kuwa na tatizo hilo miezi miwili iliyopita. Na nukuu, alikuwa na shida ya moyo, alikuwa anaumwa muda kama miezi miwili nyuma, alitibiwa akajisikia nafuu akarudi uraiani, akaanza kutumia dawa kama kawaida, baadaye ikafikia hiyo hali ambayo sio nzuri, ndio ikamletea matokeo haya, lakini awali alikuwa afanyiwe operation, wataalamu wakaona wampe dawa kwanza, akaendelea vizuri, baadaye ghafla hali ikabadilika. Mara ya mwisho presha yake ilikuwa juu sana, kwa hiyo wakati ipo juu wataalamu lazima waisubiri ishuke ili waendelee kutoa matibabu. Ikasubiriwa ishuke, wakafanya wanaloweza kufanya, lakini haikuleta matokeo ambayo tuliyatarajia, amesema Ngosha. Hata hivyo, hadi sasa bado hakuna taarifa rasmi ya sehemu ambayo msiba huo utafanyika mpaka pale familia itakapokaa kikao. Msiba kuna mawili. Jana tulikuwa tumetoka hospitali tukawa hapa kwa mama yake mdogo, lakini kwa mzee wake ni Mbagala. Kwa hiyo msiba unaweza ukahamia Mbagala au ukabakia hapa. Kikao ndio kitatoa maamuzi ubaki hapa au uende huko, amesema Ngosha.